Bila shaka wewe ndiye Juma.
Ndio afande. Mimi ndio Juma. Kwani kuna nini? Kuna nini afande hadi unifuate huku? Kuna nini kwani?
Sawa, nitakuelewesha. Japo unafahamu kinachoendelea. Uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumshambulia mhasibu wa kampuni unaoifanyia kazi bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo ameleta malalamiko kituo cha polisi. Mpaka sasa tunakushikilia na nakuomba ujitulize na uwe mpole, usifanye jambo lolote lile ukazalisha mambo mengine. Kwa hiyo hivyo hivyo ulivyo, naomba nikuvalishe pingu, twende kituo cha polisi.
Afande, mimi sihusiki na chochote kile. Na huyo kijana kama amekwambia kwamba mimi nimemshambulia, ni uongo, ni uongo. Mimi nilimwambia, nilikuwa namuelekeza namna ya kufanya kazi. Ghafla akaanza kujiliza. Ndio nikaanza kumbembeleza, nikamuuliza sasa unalilia nini? Akaanza kuniambia mara kwamba sio na matatizo gani gani. Sasa na maana mimi kumfariji na kumbembeleza ndio nimempiga sasa. Mimi sijamshambulia, sijafanya kosa lolote lile. Hapa sheria itatenda haki yake tu. Mimi sintokubali, sintokubali kabisa. Haya ni mambo ya uonevu sasa. Haya ameanza kufanya mambo ya uonevu haya. Mnanionea tu bure. Mnanionea bure tu mimi. Mimi sijafanya kosa lolote lile. Sijampiga mtu, sijamshambulia mtu. Mimi nilikuwa zangu nimetulia tu hapa, nilikuwa nimekuja kumwangalia hapa shuleni mdogo wangu. Sasa nimempiga mtu saa ngapi? Saa ngapi sasa?
Hey, naona unaongea sana kupita kiasi. Unaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Nasema uko chini ya ulinzi. Sihitaji unielezee chochote kile. Nimekuheshimu kwa kukwambia ukweli kwamba uko chini ya ulinzi, twende kituo cha polisi ukajieleze huko. Sasa unapoanza kunielezea mimi unaongea maneno mengi, nikusaidieje? Nasema nyosha mikono juu tukuwekee pingu mara moja. Shenzi wewe.
Kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini babangu ndo chanzo cha matatizo yote haya? Kuna wakati najisikia vibaya sana. Wakati mwingine jamii inaweza kasema mimi simpendi baba yangu, lakini sio kweli, sio kwamba simpendi baba yangu, nampenda sana, ila nachukia mno mno matendo yake. Matendo yake nachukia zaidi kuliko chochote kile. Baba yangu amekuwa tatizo kubwa sana. Kila mara yeye ndo chanzo cha kupotea kwa furaha kwenye familia yetu. Kuna wakati hadi napata mashaka, huyu ni mzazi wangu kweli? Kwa nini asinitakie mazuri? Kwa nini muda wote ananitakia mabaya tu? Angalia sasa, afya ya Sofia na mwanangu iko mashakani. Je, nitaishi maisha ya hadi lini? Nitaishi maisha ya huzuni na wasiwasi hadi lini? Kisa baba tu, baba tu jamani. Hapana, nitamuuliza mama, nitamuuliza mamangu, kwa nini baba atufanye tupite wakati mgumu kama huu? Ni baba yangu kweli huyu? Ndiye mzazi aliyenizaa mimi huyu? Oh, ya Rabbi, nifanyie wepesi katika hili. Ni jambo zito sana, moyo wangu hauwezi kulibeba.
Nimekuja kwa nyumba sijakukuta. Nimekupigia simu, simu hushiki. Sijajua tatizo ni gani. Kwa nyumba haupo, simu yangu hushiki. Na navyokuangalia sura yako kana kwamba una kitu fulani utakiniambia. Nusu una huzuni, nusu una dharau. Waweza ambia mimi ulikuwa wapi? Na vipi nipige simu yako hushiki? Na vipi nisikukute kwa nyumba wakati wajua we mwanamke ni majukumu yako kwa nyumba muda wote. Haifai bwana akakukuta haupo. Sasa nafanya nini? Na niamue kipi? Na kila mara migogoro imezidi, nashindwa kukuelewa Ana. Niambie basi, ulikuwa wapi? Na yafaa useme ukweli, sitaki uniambie urongo. Yafaa useme kweli. Naomba niambie ulikuwa wapi?
Mume wangu, kwa sasa hata mimi sijielewi kabisa.
Sitamani kuishi. Naomba nikujibu swali lako. Hata mimi sijui nilikuwa wapi. Simu yenyewe niliacha nyumbani. Natamani tu nife mume wangu. Natamani nipoteze uhai. Sitamani kuishi hapa duniani. Kwani mume wangu, nikifa mimi utapata amani. Na watu wanaonizunguka ambao hawataki tena mimi niishi. Kuliko kupata mateso ninayoyapata mume wangu, ni bora tu mimi nife. Kwani dunia imenielemea mimi tu. Watu wote wananichukia mimi. Mume wangu.
Ana, uko sawa kweli? Hivi uko sawa kiakili wewe? Au kuna vitu umekunywa? Au utakuwa umekunywa pombe? Mbona kama sikuelewi?
Utanielewa tu pale utakapoona mwili wangu, sura yangu, nimelala kwenye jeneza. Unakuja kuniaga kwa mara ya mwisho. Au utakapoona shingo yangu imening'inia juu ya kamba. Au utakapoona koo langu limejaa sumu kali, wakati huo nimeshakufa tayari, utaanza kuiona thamani yangu. Najua kwa sasa mimi sina thamani tena kwako. Unaniona mimi kama mtu wa kupita tu, lakini najua thamani yangu baada ya mimi kufa utaiona, na imani hapo utanielewa, utanielewa tu. Bora hata nimekutana na wewe. Nilikuwa nakuja kwako, kumbe ningepita njia nyingine nisingekuona. Vipi lakini za nyumbani? Nyumbani ni wazima? Za nyumbani ni nzuri tu, sisi tuko salama. Kwani kuna nini? Mbona unasema bora hata umekutana na mimi? Kuna tatizo kwani? Hapana, hakuna tatizo. Nilikuwa nahitaji unisaidie jambo moja. Nilikuwa nahitaji unikodishie tena lile shamba lako. Sasa nimeona nikuwahi kabla watu wengine hawajalikodi. Si utakuwa bado hujalikodisha? Cha usiku unanitania ama? Yaani wewe cha usiku ulime tena wewe, ukodi tena shamba langu wewe. Wewe cha usiku si ndio uliyachoma majembe yote, takataka zote za kijijini, ukasema wewe na kijiji bye bye, wewe na kijiji hamwezi mkaonana. Na ulivyopendeza hivyo ndugu yangu, au unanitania tu? Na kama ni kweli, umepata na nini? Umepata na nini hadi unataka ulime tena? Kuna majanga gani yaliyotokea huko? Maana mwenzangu ulikuwa umeshabadilika sana. Ona jamani ulivyopendeza.
Sasa kwa nini nilimpiga udogo? Angalia sasa. Sasa nimeletwa kituo cha polisi. Tena nimeletwa selo. Sasa natokaje humu? Nani atakaye kuja kunitoa humu? Nani atakaye kuja kunitoa humu? Hakuna mtu yote mwenye taarifa. Ngoja niwaambie walau wampigie Nshomele. Nshomele na mdogo wangu au mama yangu. Hao watakuja kunisaidia, watanitoa humu. Afu kijana, huyu kijana ni mshenzi sana. Kwa hiyo kibao kimoja tu, yaani kofi moja tu ndo anakuja kushtaki kituo cha polisi. Kama ningempiga vichwa, ningempiga ngumi, ingekuwaje sasa? Si ndo angenifunga kabisa. Ngoja nikitoka humu nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Utanitambua tu mimi ni nani. Mimi ndo Juma Mwehu, crazy wa macrazy.
Unajua ndugu yangu, unaweza ukaona wewe kufiwa na mume wako umekuwa mpweke sana, au Mungu amekunyang'anya kitu cha thamani sana hapa duniani. Lakini ujue watu wanakutamani wewe upweke wako, wanatamani maisha ulionayo wewe. Unaishi peke yako, una amani, hakuna mtu yoyote anayekukera, hakuna mtu yoyote anayesumbua kichwa chako. Nikwambie tu mmoja wapo ni mimi. Natamani sana maisha yako. Unaishi maisha mazuri, Huwezi ukaamini na uzee nilionao, najiandaa kuomba talaka. Kwani mpaka huu muda tuliofikia tumeshachoka mimi na mwanangu. Katufanyia mambo mengi sana. Sasa hivi watoto wangu, mwanao Sofia na mwanangu Kazola hawana amani. Hawana amani kwa ajili ya baba yao. Yaani ni huzuni. Yaani mpaka huu umri tuliofikia tumevumilia mengi. Yaani baba Kazola ni baba asiyekuwa na faida. Ni baba anayejua mambo ya ajabu ajabu tu. Nikisema ajielewi nitakuwa na kufuru Mungu. Lakini nimechoka, nimechoka. Natamani niishi mwenyewe. Talaka? Mama Kazola, mbona nyie umri wenu umeenda sana? Sasa itakuwaje ukiomba talaka? Lakini mi mwenyewe sikushauri wache kumwomba talaka. Yaani baba Kazola kwa moto aliokuja kuniwashia hapa. Mi mwenyewe hadi nimemwogopa. Kwanza sikuamini kama ni yeye. Ana maneno ya shombo, hana adabu, hajui kuheshimu mtu, hajui kuheshimu mwanamke. Anawadharau sana wanawake. Ndugu yangu, unajua kwenye ndoa kuna vitu havivumiliki. Lakini ningekuwa hata ni mimi, hata hivyo ndugu yangu umejitahidi. Mimi ningekuwa nishamuomba talaka muda mrefu sana. Yaani baba Kazola, yaani hadi leo hii nikifikiria siamini kama ni yeye. Ana mambo ya ajabu sana.
Kwa sasa unaweza kufumbua macho yako uone eneo lililopo na uweze kuziambia hisia zako kwamba uko eneo sahihi kabisa ambalo unahitaji kupendwa, unahitaji kutunzwa, unahitaji kuthaminiwa. Fumbua macho. 1, 2, 3. Open your eyes.
Wow! Jamani ni pazuri. Ni pazuri sana, nimepapenda. Yaani Katunzi unatembea na hisia zangu. Ulijuaje kwamba nitapapenda hapa Katunzi? Yaani Katunzi, namwomba sana Mungu asije akatutenganisha. Ibilisi asije akatutenganisha. Ibilisi asije akakuchukua wewe. Kwani Katunzi, kile unachonifanyia wewe ni kizuri. Unaniimbia vizuri, unanipeleka maeneo tofauti tofauti mazuri. Jamani Katunzi wangu, Katunzi, nakupenda sana. Naomba tu ibilisi asiingie katikati yetu, nakupenda sana.
Kama utanipa nafasi na kuniamini, ninakuahidi kukupenda kwa dhati na kukuonyesha mambo mazuri zaidi ya haya. Kama unahisi nimekuonyesha upendo, sijafikia hata robo ya kile alichonijalia Mwenyezi Mungu kukuonyesha wewe. Nimekuonyesha baadhi ya mambo machache sana kwa sababu haujanifahamu mimi ni nani. Lakini ipo siku utajua mimi ni nani pale nitakapokuwa nimekufanyia mambo mazuri zaidi. Nakupenda mno, lakini amini hii ni robo ya upendo tu. Bado kuna robo tatu ya upendo ambao nimekutunzia. Kwa sharti moja tu, uwe na imani na mimi, uwe karibu yangu, unipende, unijali, na mimi nitakujali pia. Nitakufanyia kitu ambacho haujawahi kufanyiwa katika dunia hii na mwanaume yoyote yule, na haitotokea mwanaume akuja kukufanyia vitu vizuri kama nitakavyokufanyia mimi.
Ili haya yote yaendelee, Mama Chiku, kuna kitu ambacho inabidi tukizingatie. Tuzingatie nidhamu, tuheshimiane, tupendane, kila mmoja aheshimu maamuzi ya mwenzake. Jambo hili tukilifanyia kazi, tukiatilia maanani mambo haya machache, hakika tutadumu kwa miaka mingi sana kadri ya Mungu atakavyotujalia umri mrefu katika dunia hii. Amini nakupenda wewe. Amini nawapenda watoto wetu. Amini Natafuta kwa ajili yenu. Nyinyi ndio familia yangu, na mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Nisamehe kama nitakuwa nimewavuruga, lakini ni mapito ya dunia tu. Dunia ina mambo mengi ambayo huwezi ukaelezea kwa upana na ukaelezea yote yakaisha, ila yote hayo naomba unisamehe.
Hapana Baba Chiku, usiseme hivyo. Unasema hivyo utafikiri wewe ndio mkosaji peke yako. Mimi ndio mkosaji Baba Chiku, usiongee hivyo tena. Mimi ndo niliyosababisha hivyo vyote. Naomba unisamehe sana mme wangu kwa kujifanya kuwa jeuri, gaidi, mjuaji. Nilikuwa ni mbinafsi sana mimi. Nilikuwa na wivu wa kupitiliza. Mimi ndo niliyosababisha Baba Chiku ukaenda kuonja penzi kwa mwanamke mwingine, ukajua utulivu wa ndoa ulivyo. Ni mimi, sio wewe. Nisamehe sana mme wangu. Baba Chiku, nisamehe. Nakupenda sana mme wangu, nakupenda. Mungu aibariki ndoa yetu, watoto wetu, kazi zetu. Nakupenda sana mme wangu, nakupenda.
Mheshimiwa, unajua ni kweli kabisa, mchuma majanga hula na wakwao. Huyu ni ndugu yangu, ni mtu ambaye naishi naye, tena nimeishi naye kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kuna wakati kweli tabia hizo huwa anakuwa nazo, ila kwa hili nilikuwa naomba walau tulizungumze tuweze kupata mwafaka, walau atoke nje, atakuwa naye amejifunza, atakuwa amejifunza kabisa. Kweli nakiri kwamba amekosea na amekosea sana, ila nilikuwa na kuomba tu utusaidie kitu kimoja, tumtolee dhamana awe nje, hata kama kesi itaendelea sawa, lakini tumtoe humu ndani kwanza. Na kuomba mheshimiwa, kama hautojali, naomba upokee rufaa yangu.
Naweza sema kwamba wewe ni kijana mwerevu sana na ni mstaarabu sana. Tangu tumeanza kuzungumza hapa, unajua mtu mwema, mtu mzuri hujulikana mapema tu. Kwa hiyo mimi sio kwamba napenda kukaa na mtu wenu, isipokuwa jambo moja, huyu ndugu yenu Juma ni mtu mwenye jeuri sana, ni mtu mwenye dharau sana. Kwanza amefika hapa, kila anayemhoji anamjibu kunya, anamjibu vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa unawezaje kuwa na mtu mwenye dharau kiasi hicho? Unawezaje kumdhamini, kumruhusu mtu atoke nje mwenye dharau kiasi hicho? Tumependekeza kwamba akae walau wiki kadhaa humu ndani aweze kujifunza kuheshimu watu. Ana dharau sana sana, tena sana sana. Kwa hiyo bora tumnyooshe tu kwanza.
Ni kweli bwana afande, hilo sikatai, hilo sikatai kabisa. Lakini kwamba unisaidie, unipe ruhusa niweze kuongea naye walau hata dakika 5 tu zinatosha. Nakuomba, nakuomba sana kakangu, nisaidie.
Sawa, haina neno, nenda ukamwone.
Baba, na huku tena.
Nilikuwa nakutafuta sana mwanangu. Bahati nzuri nikaambiwa huko hapo hospitali. Ndio maana nimeona nije kukuona. Tafadhali, nina mazungumzo na wewe. Tena mazungumzo ya muhimu sana. Kama hautojali, naomba tukae walau tuzungumze. Naomba sana mwanangu, tukae tuzungumze. Baba yangu, kijana wangu, nakuomba tuyazungumze haya.